Welcome, welcome. Karibu sana. Aleki hapa na natumai uko poa. Na kama wewe ni msee CHACHIKO, hata kama wewe si msee CHACHIKO, kembaini yako, au sio? Na ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi. Kumsifu Mungu kwa sababu ya wokovu. Neno lasema hivi: kwa maana ni nani aliye Mungu ila Yehova? Na ni nani aliye mwamba isipokuwa Mungu wetu? Mungu wa kweli ndiye anayenivisha nguvu, naye ataifanya njia yangu iwe kamilifu. Uifanye miguu yangu iwe kama ya paa, unifanya nisimame mahali pa juu. Uizoeza mikono yangu kupigana vita, mikono yangu inaweza kuukunja upinde wa shaba. Wewe unipa ngao yako ya wokovu, mkono wako wa kuume unitegemeza, na unyenyekevu wako unifanya niwe mkuu. Unapanua njia kwa ajili ya hatua zangu, miguu yangu haitateleza. Nitawafuatia maadui wangu na kuwapita, sitarudi mpaka watakapoangamizwa kabisa. Nitawaponda wasiweze kuinuka, wataanguka chini ya miguu yangu. Utanipa nguvu kwa ajili ya vita, utawafanya maadui wangu waanguke chini yangu. Utawafanya maadui wangu wanikimbie, nami nitawakomesha wale wanaonichukia. Na tujue kwamba kitabu hiki cha Psalms ambacho ni kitabu cha Zaburi kiliandikwa na Daudi na wengine. Na bila kupoteza wakati, ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Methali. Hekima yaongea kama mtu. Neno lasema hivi: Nilishangilia dunia yake inayokaliwa, nami niliwapenda sana wanadamu. Na sasa wanangu, nisikilizeni, naam, wenye furaha ni wale wanaoshika njia zangu. Sikilizeni nidhamu, muwe na hekima, msiipuuze kamwe. Mwenye furaha ni mtu anayenisikiliza kwa kuja mapema milangoni pangu siku baada ya siku, kwa kusubiri karibu na miimo ya milango yangu. Kwa maana anayenipata mimi atapata uzima, naye upata kibali kutoka kwa Yehova. Lakini anayenipuuza anajidharau mwenyewe, na wale wanaonichukia wanapenda kifo. Kwa hiyo nimejifunza kwamba anayepata Mungu amepata hekima na atapata kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Proverbs ambacho ni kitabu cha Methali kiliandikwa na Sulemani, Aguri na Lemueli wakiwa Yerusalemu. Proverbs chapter 8 verse 31 to 36. Uncompromised and undiluted word of God. Tukutane Galilaya. Haleluya. Hii bado ni neno la Mungu. Sisi tunazidi kuwashataa zaidi na zaidi, maana ili neno la Mungu ni nuru kamili ya ulimwengu huu, na katika haya maisha ni safari ya kupiga shangwe tele na kutukuza. It can never be otherwise. God bless you guys. Na tuzidi kuishi katika hii nuru siku zote, maana sisi ni wale wana wa nuru, nasi ndio tupo kumtumikia Mwenyezi Mungu kikamilifu kila wakati bila usumbufu wowote, na bila shaka Tupate nuru au sio? Na tuyafurahie haya maisha siku zote vile inafaa. Tujibambe, tujinice na tujiachie kwake Mwenyezi Mungu, maana kwake Mwenyezi Mungu ndiko ambako tuko salama siku zote za maisha yetu. Thank you so much. God bless you. Big up.